Sasa yamekuwa ni timu ya Young Africans wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mtanange wao dhidi ya National Ahly, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 za jioni. Kama unavyoona hicho king'ora kinaashiria kwamba wananchi wanatia timu hapa katika dimba hili, basi lao hili hapa. Ukisikia hiyo unajua wananchi wanaingia. Hivi ndivyo ambavyo klabu ya soka Young Africans wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwavaa miamba kutokea nchini Misri, National Ahly ama Al Ahly. Unavyoona mashabiki ni wengi wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapokea na kushangilia timu yao. Timu ya wananchi, wanakuambia wawekezaji ni wananchi. Hapa ni kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoona. Chuma kinaingia uwanjani tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuwavaa Waarabu. Wao mashabiki wanakuambia Mwarabu hachomoki hii leo. Mashabiki wenyewe wanakuambia Mwarabu hachomoki hii leo. Kama unavyoona wamejazana nje hapa ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Wengine tayari wameshaingia toka mapema, lakini hawa wanaingia muda huu na wengine walikuwa wanamalizia malizia game ya mtani wao Simba Sports Club ambaye anawakilisha nchi katika michuano hii hii ya kimataifa kutokea kule. Hii ni picha ya rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said ambaye ameteuliwa ama amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la mashirikisho ya vilabu barani Afrika ACA, kiongozi wa Afrika, wameandika hivyo wananchi. Hongera rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said. Lakini pia upande mwingine kuna picha hii hapa. Miamba wamejichora wenyewe kama unavyowaona, wamejichora wenyewe hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa kiongozi.
Shwari.
Bwana fresh.
Naona mko na picha mbili, picha yenu pamoja na picha ya rais wa Yanga Engineer.
Nampenda sana rais wa Yanga.
Mnampenda sana rais wenu.
Anafanya kazi. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Anafanya kazi. Bwana amweke mahali pema peponi tena.
Yani amweke mahali pema peponi.
Sawa sawa bwana. Bwana, leo unatarajia kitu gani hasa kutoka kwenye mechi ya leo
Yani hata bana, mechi ya leo natarajia kupata pointi zangu 3 na goli 3 Mwarabu.
dhidi ya Mwarabu hiyo? Mmejiandaaje kama mashabiki na wale ambao hawajafika uwanjani hapa mnawaambia nini?
Bwana,
Tunawaambia tu njooni.
endelea.
Tunawaambia watu waje kwa wingi. Sisi tumetoka mbali.
Mmetokewa?
Tumetoka mbali kanda ya Ziwa.
Mmetoka kanda ya Ziwa.
Mji wa Mwanza.
Mmekuja mkajichora kwa ajili ya timu yenu. Na hii nini?
Hii ndio ushindi huko huko.
Ushindi upo humo ndani?
Ushindi uko hapa.
Kumbe ushindi upo tayari.
Ushindi uko hapa.
Mmekuja nao.
Tayari.
Bwana.
Ndio ushindi uko humu.
Ushindi upo. Magoli mangapi hapo?
Kwa hiyo
Magoli mangapi?
Mwezi hapo.
Mangapi magoli?
Aende zaidi. Atuangalie sisi vijana wake. Kanda ya Ziwa sisi hamasisha sana. Timu yote ikifika pale kanda ya Ziwa haitoki.
Bwana.
Basi tunakuja kwa leo tuwasaidie watu wa Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam Tayari wamelala.
Uwanja wa Mkapa. Wamelala. Bwana.
Matokeo hawana.
Mmeleta nguvu. Mmeleta nguvu nyie. Nyie mmeleta nguvu au sio?
Tumekuja matokeo.
Bwana, shukrani sana, tukutane uwanjani au mnasemaje?
Bwana, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunatokea kanda ya Ziwa. Rais wa Chawi Hemedi kiongozi. Hichi chungu kina mambo yake.
Matokeo hapo hapo
Sisi watu wa kanda ya Ziwa, hichi chungu. Moto ukiwaka tunamchoma mtu.
Hapo.
Mwarabu hatoki.
Leo hii.
Mwarabu anakufa.
Bwana.
Sisi ni vijana wa asili. Anakufa mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru sana.